Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukaribisha sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Wakala wa Mabadiliko. Karibu tena, tunakuwepo mahali hapa, tunakutana mahali hapa kwa ajili ya kujengana, kwa ajili ya kupeana maneno, kwa ajili ya kupeana hekima ambayo kimsingi ni kama mbolea ambayo inakusababisha wewe ubadilike, uelekee, ukue kuelekea kule sehemu ambayo Mungu amekusudia, kuelekea sehemu ambayo Bwana amekusudia ukakue na ukabadilike. Na leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kujifunza kitu kimoja ambacho kimsingi ninaamini kitakupeleka hatua moja mbele zaidi kwenye mabadiliko, kwenye mafanikio, kitakuongezea mabadiliko kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye biashara, pengine kwenye mahusiano, pengine kwenye kazi au kitu chochote unachokifanya. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kujifunza, na Wakala wa Mabadiliko ni kipindi muhimu sana ambacho kipo kwa ajili ya kufacilitate, kuhakikisha mtu wa Mungu wewe unafika hatua fulani ambayo Bwana Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Nikukaribishe sana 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 sana, usiache kutufuatilia, endelea sana kutufuatilia. Na leo tutajifunza juu ya kitu kimoja kizuri kwa neema ya Mungu ambayo ametupatia. Somo langu nimelipa kichwa kinachosema ya kwamba unaweza kuanza upya. Mara nyingi watu tumekuwa tunashindwa kurudi na kuanza upya tunapokuwa tumeharibu katika mambo yetu mengi. Misingi inapokuwa imeharibika katika mambo yetu mengi, watu huwa tunaona shida sana, watu tunaona gharama ni kubwa sana kurudi na kuanza upya. Lakini leo kupitia kipindi chetu kizuri cha Wakala wa Mabadiliko, nimekuja kukuambia ya kwamba unaweza kuanza upya. You can start afresh, kwa sababu hakuna mambo ambayo yanaweza kutokea kama bado haujaanza upya. Ni lazima uanze upya ili vitu fulani viweze kutokea kwenye maisha yako. Nilikuwa nasoma Biblia nikasikia neno la Mungu hili linasema sana ndani ya moyo wangu, nami nikasema, mtu wa Mungu, nitaleta neno hili la Mungu ili na uweze kulisikia likafanyike badiliko kwenye maisha yako. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Zaburi 11 na ile mstari wa 3. Maneno ya Bwana anasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Biblia iliuliza hili ni swali, kwa sababu kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ya mahusiano yako ikiharibika, mwenye haki utafanya nini? Misingi ya familia yako ikiharibika, mwenye haki utafanya nini? Misingi ya biashara imeshaharibika, mwenye haki utafanya nini? Ni swali ambalo Biblia imeuliza, lakini hili swali Biblia imeuliza, lakini yako majibu. Kama misingi tayari imeshaharibika, ina maana hakuna msingi unaoweza kujengwa juu ya msingi ulioharibika. Kama msingi umeshaharibika, ni lazima uondoe, ni lazima uharibu, lazima usafishe ule msingi ulioharibika ili uweze kujenga msingi mpya. Hauwezi kujenga msingi imara juu ya msingi ambao umekwisha haribika. Dawa ya kutengeneza msingi imara ni kuondoa ule msingi ambao tayari umekwisha haribika. Nami nimekuja kukuambia katika neema ya Mungu, unaweza kuanza upya. Unaweza kuanza kutengeneza msingi, unaweza kuanza kujenga msingi, unaweza kujenga upya, unaweza kuanza kutengeneza mahusiano yako kwa upya, unaweza kutengeneza msingi ambao umeshaharibika ukaufanya kwa upya kabisa na ukaendelea vizuri. Ninaamini kabisa kuna mahali umekwama na Mungu amekusudia kutoka hapo mahali uendelee mahali fulani, uendelee mahali pa mabadiliko, lakini hauwezi kwenda huko mahali kama bado haujatengeneza mahali palipobadilika. Biblia inasema ya kwamba angalieni ni wapi mlipojikwaa, mrudi mkatengeneze hapo. Ninajua pengine unajua nimekwama mahali hapa, pengine biashara yangu nimekwama hapa mahali hapa, sikutengeneza vizuri. Rudi hapo mahali ili utengeneze, kwa sababu hadi utengeneze hapo ndio utaenda kufanikiwa mbele. Hadi utengeneze hapo ndio mahusiano yako yataenda kuharibika. Watu wengine mmeharibu mahusiano na watu, lakini jambo la kusema tu nisamehe, ni lazima urudi hapo ukatengeneze mahali ambapo msingi umeharibika ili ukafanikiwe. Hauwezi kwenda kufanikiwa kama bado hujatengeneza mahali ambapo umeharibika. Mungu amekusudia jioni ya leo ukayaone mabadiliko kwenye maisha yako, ukazione baraka zisizokuwa za kawaida. Umekaa muda mrefu hujaziona baraka, lakini huu umekuwa ni wakati mzuri ambao Bwana amekusudia tena baraka kwa ajili ya maisha yako. Nami nakuletea neno la Mungu alisema kwamba misingi ikiharibika, mwenye haki yangu atafanya nini? Mwenye haki wa Bwana utaitengeneza misingi. Mwenye haki wa Bwana utarudi urekebishe. And you can start afresh. Unaweza kuanza upya ukatengeneza. Acha kuangalia ni umbali gani umetembea, kwa sababu huo umbali hautakusaidia kuleta matokeo. Kitu pekee kitakachokusaidia kuleta matokeo ni namna ambavyo utarudi na kurekebisha misingi iliyoharibika. I'm telling you, you can start afresh, na Mungu atakusaidia katika mwanzo wako mpya. Utafanya vizuri, mahusiano yako hayatakuwa ya machozi tena, biashara yako haitakuwa ya machozi tena. Rudi uangalie ni wapi ulisahau, ni wapi ulimwacha Mungu. Ukija ukiangalia hapo ulipoharibu, Bwana atakusaidia na atakupa neema ya kufanikiwa. Utaenda ukafanye vizuri katika biashara, utaenda kufanya vizuri katika elimu, utaenda kufanya vizuri na wazazi wako. Pengine kuna mahali umeharibu, Bwana anasema njoo uanze upya. Na ni sauti ya Mungu tena leo nakuja kukuambia kwamba njoo uanze upya. Mungu amekusudia jambo kubwa tena kwa ajili ya maisha yako.
Na kuombea sana, ni maombi yangu ya kwamba Mungu akupe neema ya kwenda mbele, na huwezi kwenda mbele kama hujatengeneza. Bwana ametaka uanze kutengeneza ili uende mbele zaidi. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema hiyo. Bwana afungue milango ya mabadiliko, Bwana afungue nuru ili uweze kuendelea mbele zaidi. Rudi uangalie ni wapi ulipoharibu ili utengeneze, uende kuendelea mbele zaidi. Mungu akubariki sana.